Mneki hapa, sisi tumechaguliwa. Mimi nimepata kura 440. Mmenisikia eh? Mmenipa kura 440. Kushinda nilijua nitashinda, lakini sikujua kama nitashinda kwa kura nyingi namna hiyo. Kushinda nilijua nitashinda kwa sababu unapoingia uwanjani, unapocheza mechi, si unaangalia na timu zenyewe. Kwa hiyo mimi kutokana na timu nilizokuwa nashindana nazo nilijua nitashinda, lakini sikujua kama nitashinda kwa mabao mengi kiasi hicho. Kwa hiyo niseme leo hapa, mmenipa heshima kubwa sana. Kila napokaa na kufikiria, nafikiria nitaifanyia nini CCM Dar es Salaam kwa heshima kubwa mlionipa. Mnanikumbusha wakati nakuja kugombea ubunge Temeke. Bizena hapa diwani wangu akatatandika. Walipita Tabora hawa, walipita Nzega, wanakwenda Mwanza. Wakati huo mkurugenzi Nyundo wakawa wanakwenda study tour Mwanza. Wakafika Nzega pale, wakasimama, hawakunikuta mimi nilikuwa mtu wa vijijini, lakini walimkuta mama Mtemvu. Wakamwambia watu wa Dar es Salaam Temeke wanamtaka Mtemvu aje kugombea ubunge. Nakumbuka na mzee Mangula akapita baada ya wiki moja, akanipa hizo salamu, lakini akanambia, ushauri wangu Mtemvu, baki kwenye ukuu wa wilaya. Ukuu wa wilaya umekupendeza na nahisi utapata promotion. Lakini sasa Temeke nyumbani, watu wa Temeke madiwani wamekuja mpaka Nzega, wanakwenda Mwanza, wamesimama na Bizena, wanasema nirudi nyumbani. Ikabidi nirudi nyumbani. Nikarudi bado wiki moja, na kwa kweli nikashinda kwa kishindo. Lakini wakati naomba kura nilikuwa najiuliza, hivyo nimerudi Temeke, mabarabara mabovu, kila kitu kibovu, hapa nitadumu mimi au nitakuwa mbunge wa miaka 5? Lakini Mungu bariki, na nataka nishukuru hapa na huko aliko asikie, namshukuru sana Rais wa awamu ya 4. Mimi nilikuwa natengeneza barabara na napata maendeleo Temeke, sio kwa kupiga kelele bungeni, kwa message. Kila anapomtumia message kaka mkubwa ananielekeza muone waziri fulani, na nikimuona mambo ya Temeke yanakuwa mazuri. Tumehangaika na mradi ule wa DMDP, huu mradi wa mabarabara mazuri, mradi wetu ule wa 400, na mimi nikiwa mwenyekiti wa wabunge Dar es Salaam, kina Jerry wanakumbuka, Mama Mariam Kisangi anakumbuka, Idi Hassan yule pale wanakumbuka na Zungu. Nilikuwa nakuja Dar es Salaam mara kwa mara kufuatilia yale mabarabara. Hatimaye rais wetu JK akamwambia waziri mkuu asaini mkataba, tukapata hayo mabarabara mazuri. Sasa nafikiria hii CCM mmetuchagua, lakini kuirudisha wakati wa uwenyekiti wa mzee Ronda, nakumbuka mzee Rondo, mzee Nyamka, mzee Mkali, tukaja na Guninita, tukaja na mzee Madabida, akamalizia mama Katikamba. Kwa kweli nafikiria sana mzee Mkali, wakati wenu tulikuwa na umoja, tulikuwa tunapendana. Unakumbuka mzee Madabida, tulikuwa hatuna mambo ya spaku. Sasa hivi wenyewe wana spaku, message in short wanaita Zimejaa Dar es Salaam. Mapenzi yamepotea Dar es Salaam. Tunaandikiana ripoti chafu kabisa. Tunaandikiana ripoti chafu ili mradi huyu asichaguliwe, hachaguliwe huyu. Na bahati mbaya kumekuwa na utamaduni wa kukatakata wenye uwezo. Nimepita kuomba kura kote. Nimekutana na madiwani, wenye viti, makatibu, wenezi, wote kilio chao katakata. Mtemvu katakata. Tukikuchagua wewe utakuwa katakata. Mimi siwi katakata. Mimi nimelelewa na kina Mzee Mtemvu watu wa dini, nimelelewa na kina Bisiti watu wa dini, kina Mzee Mkali hao hapo mashahidi na kina Mzee Mtule. Nataka niwahakikishie majina yenu yakitoka kwenye kata, yakipita wilayani, yakija mkoani, huna haja ya kuja. Nimewaambia kina Simba, nimewaambia na hao wakubwa. Mimi ni rafiki, wananijua kina Simba. Lakini kwenye kazi yangu sitaki kuchezewa. Kwanza mkoani hapa nikisikia mtu anakula rushwa, yani tutamfungia muda wote. Na nikikufungia mie juu hakuna kukufungulia kabisa. Hatutaki kuonea. Tunataka CCM ya mapenzi. Sawa jamani? Lakini na nyinyi sasa mrudishe mapenzi. Kila sehemu kuna makundi. Ukienda Ilala hatari kwa Sile. Ukija Kinondoni ndio usiseme. Lakini nimesema nitaongea kwa sababu wanaogombana wote ni ndugu zangu. Siwezi kukubali nione Simba, Idi, kubali kuona Idi ndugu yangu Simba na Tarimba wanagombana wote ndugu zangu. Sitokubali. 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 Na tukifikia mwafaka, kama watakuwa wanaendelea kugombana wote tutawaweka nje. Tutakwenda na watu wazuri. Leo tuna naibu spika, Mungu katujalia. Jambo kubwa sana. Sasa hatuwezi kukubali kuona naibu spika anabuguziwa, wala yeye anashindwa kuongea na vijana wake. Mambo yote hayo ni ya kurekebisha. Kwa hiyo niwaambie, kazi yangu kubwa itakuwa kurudisha umoja wetu wa enzi zile za wazee. Sawa kubwa?